Greetings, naitwa Caesar Mstafia, natoka pale Nairobi Westlands. Nakuanga voice over artist plus bado mi ni producer na producia wasanii mangoma. Nimekama hapa Perfect Match leo kutafuta manzi. Natafuta manzi petite, manzi figa iko checked, sura checked, siangalii lugha, siangalii rangi. Natafuta pia dem pole, ana pupa mingi, dem God fearing, sababu hii world bila God huwezi enda mbali. Na hope nitampata.
Hi, my name is Aziz. I'm from Lavington. I'm here at the Perfect Match looking for a young, handsome guy who is dominant. By dominance, I mean someone who is above me in everything, be it height, someone who is lighter than I in complexion, someone who is ready enough, so much authoritative to take charge in the house, someone who makes decisions, bold decisions, someone who challenges me intellectually, spiritually, and financially. And he must be moneyed because birds of the same feathers flock together. So I hope I'll get one at the show.
Hi guys, naitwa Brilliant. I come from Kasarani and I'm a dentist and I'm here to look for my match. I want a person who knows himself, who understands himself, a person who's caring, who's gentle, and I hope I'll get the person.
Hello, I'm Purity. I'm from Kilimani. I'm here to get a man who is hardworking, a man who is also God-fearing, and a man who will be able to take me as a priority. Yeah, and I hope I'll get one.
Hello.
Hi, how are you?
Niaje?
Fiti, labda za kwako.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Naitwa Caesar by the
Naitwa Aziz.
Aziz.
Naam.
Jina fiti.
Asante.
Inanikumbusha ule Aziza the Media Messiah.
Yeah, maybe we have the same personality.
Okay. Niambie kukuhusu.
Well, okay. My name is Aziz, and I'm a bureaucrat. I'm into real estate. I'm also into import and export.
Oh, hiyo.
So I'm here looking for a gentleman, someone maybe who matches my energy, because, yeah,
Aha. Hiyo definition umepiga umesema hiyo ndio Billocraft ama Billocrat.
bureaucrat. Don't misquote me. I said bureaucrat.
Sawa, pole pole pole. Piga bite.
Hey. Okay, thank you.
Yeah.
So tell me more about yourself.
As I said, naitwa Caesar.
Okay.
Yeah. Nimekuja hapa Perfect Match kutafuta dem ana meet qualities zenye nataka.
All right. Ushar?
Ukuwe pretty.
Oh, sorry, wait. Okay, Caesar, what do you do for a living, if I may ask?
Yeah. Living.
Yeah.
As ndio nilikuwa naenda hapo before you had to cut me.
Proceed.
I'm a voiceover artist. Na kuanga producer pia na producia wasanii mangoma.
Okay.
Yeah.
So meaning you have your own studio or maybe you are liaising with someone.
My own studio.
Okay. Interesting. So what do you look for into a lady?
Yeah, so lazima kuwe mrembo petite.
Petite.
Yeah.
Wow.
Mali pale figa ikuwe checked.
Okay.
Yeah, akuwe pretty.
Asikuwe na banja mob, asiongee sana. Dem mpole. Yeah.
All in that one person.
Alafu pia akuwe God fearing.
Wow.
Yeah.
Interesting. Huh? Okay.
Yeah, umesema chali unadai nini?
So, okay, personally, I'm looking for a dominant man. And I hope you know what that means.
Dormant, yeah.
You know what a dominant person means? Being dominant.
Ebu explain to me.
Okay, being dominant, I mean someone who is above me with everything.
Okay.
Yeah, someone, okay, I'm short, so I'm looking for someone who is taller than I, maybe 5'9", 5'9", not bad. I'm looking for someone who can take charge of responsibilities in the house, someone who is so much maybe authoritative, who that guy who speaks and I listen, someone who lead and I'll follow, someone who is much confident to the point that he'll bring more ideas into the business. I told you I'm into real estate, right? I'm also into import and export. So I'm looking for someone who is that confident enough, who will bring more ideas into my businesses. Yeah, and also someone who is an intellect. So maybe, I don't know whether you qualify for all the attributes I've given, or maybe, yeah, we'll see. As we talk, we'll see whether you get the qualifications I want, or maybe I impress you, or the vice versa.
Okay.
Yeah.
Nimenotice unatumia kizungu sana. Hiyo ndio uko comfortable nayo?
Yeah, I'm so poor in Kiswahili. Oh well, I'm not a Kenyan, as I say. So most of the time, English, yeah. I've been brought up by English.
Where are you from?
I'm an Ethiopian.
Ethiopian.
Yeah.
Okay.
So I'm confident, I'm comfortable with English rather than Kiswahili.
Oh.
Yeah.
Ethiopia kukoje?
So far, so good. We don't complain. We have pretty ladies there. You said you want a petite lady. We have got a lot of them there.
Yeah. Much respect, yeah.
Yes, and most of them are submissive.
Okay, wow.
Yeah.
Yeah, me, I'm from Kenya. Born
Kenya.
and raised. Yeah, but mi naishi Westlands.
Okay.
Yeah, umesikia Westie?
Yeah, I not far from my place because I'm from Lavington. I'm from Lavington, so it's just few minutes drive.
Okay, ulikamaje Kenya because you're from Ethiopia?
Yeah. I told you I'm into import and export.
Okay.
So yeah, I'm a jack of all trades. I do so many things to earn a living. Yeah.
Oh, so hapo Lavi, like ume rent ama like umejenga hapo?
A realtor can't rent. It will be a paradox. Yeah.
Okay.
I live in my own mansion. Yeah, I'm single. I'm looking for, yeah, a gentleman who matches my energy, someone who is dominant enough.
Single. Okay.
Yeah, because at times, okay, I'm also tough. I'm not that, yeah, I'm tough at times. So I want someone who is maybe tougher than I, someone who is more vibrant, someone who is confident, someone who, yeah, who will take me to the next level. Because personally, I'm not a lazy person. So I won't like to have a lazy person, driving. Yeah.
Oh, but by next level, what do you mean?
Next level. Okay. I think my personal fear or the thing I fear most is being broke. So honestly, I fear being broke. So that's my worst fear.
Okay.
So someone who can take me to the next level, who will achieve dreams together, who will help me gather more ideas, who will take something into business to grow. Yeah, that's someone I'll consider.
So you're into money more than into a partner.
Exactly.
Okay.
Yeah, I need someone who is open-minded, money-minded, maybe someone who thinks outside the box. Yeah, because personally, I'm allergic to lazy people.
Okay.
Yeah.
So hizi biz na unafanya, mbona hujaipata huyo jamaa mwenye ako na do hivyo, mwenye mna vibe hivyo?
Well, first things first. I've been studying. I did my master's. I graduated with my master's last month, MBA. So I think I did first things first. Studies, doing this business, being financially stable before I get someone, because nowadays it's about what do you bring to the table.
Yeah. So it's not about beauty and academics or, yeah, it's all the aspects of life.
But you, okay.
Yeah. So at this point, I think I'm ready enough to settle because I have the finances, I have the academia, I have the brains. Yeah. So I need someone quick whom we can level up together.
So if you have the finances, why do you still need a guy who's rich?
Okay. You may ask me that question again because, and you may also ask yourself why someone who is well managed may also need some, maybe may also go into politics.
Mm. Mm-hmm. Because
One to say for security purposes.
for security purposes.
Not that this part, okay, this person has it all figured out together, but you can't just relax. You can't just lay low down now saying that now I have it all figured out together. The life has to stop here. No, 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 no. It doesn't work that way.
But watu wanakam hapa Perfect Match kutafuta love. We chenye nimeona unakuja kutafuta mse ako na do na already uko nayo. So uko na do, si muenjoy.
Don't misquote me. I said I'm looking for a gentleman and I have all it takes.
Ah. Aha.
Yeah, so maybe I won't look the money that much, but you know, birds of the same feathers must flock together. So you will have to tell me where you've packed your machine from here.
Ah. Okay, get you.
Yeah. Mm-hmm.
Okay, me I'm different. I'm not like you.
Oh, yeah.
Yeah, mi siangalii do.
Mm-hmm.
Nimekuja kutafuta love hapa.
Mm-hmm.
Sababu naamini do ni mali ya dunia.
What's your definition of love?
Love, something deep.
Yes.
Haijalishi kama wewe ni tajiri, maskini. Yani kitu una feel, yeah, uangalii, tuangalii.
Oh. Oh. Okay.
Yeah.
So what are you insinuating, that maybe I'm the wrong person for you? Or maybe I'll sabotage you in one way or the other.
Sijamaanisha hivyo. Chenye najaribu kumaanisha ni mi do niko nayo, hiyo sina shida.
Mm-hmm.
But natafuta kitu apart from do, kitu ita last longer.
Oh, so you want a housewife in this case?
I'm not a housewife.
Yeah, that's where you are driving to.
Not a housewife. I'm not driving to a housewife. Nataka tu kitu deep, yani sijui kama unanipata. Sababu nishaona do, nimedate mademu wako na do. Kiburi iko kwa do. As you can see, your pride is in your money, yeah. Unakaa hapa hivi unani show off ufungu ya gari, unaona?
Oh, God.
So mi sitaki hiyo, mi nataka kitu yenye sijui kwako, kitu iko ndani, love yenye do itakam. In case kesho nini? In case kesho sote itakuwaje?
Mm-hmm. Mm-hmm. So, okay. So your definition of love is something that it's deeper, more than finances, more than, okay.
Deeper, more than money, yeah. Yeah. You see?
Okay.
Because money, I got money, you got money. So what's next? Nini? Kuna kitu ina miss hapo.
Perhaps you didn't get me clearly. Perhaps you didn't get me clearly. I didn't say I want a wealthy person. I said I want a gentleman, someone whom we can level up together, someone who can take me to the next level, someone who is not lazy. Yeah, because maybe the point you are driving at is some you just want a woman, just a woman who will be there.
Yo,
Maybe someone who is submissive to you, someone who like, yeah, someone maybe who won't question you, who won't bring anything to the table.
no.
You want a housewife. But I'm sorry, I can't be a housewife, and I'm not a housewife in that case.
Umetoka kusema sahi aje hapa? Tukitoka hapa twende nikuonyeshe gari niko nayo. What does that mean nikiona gari? Already I'm a wealthy guy.
Don't misquote me. I said perhaps we meet at the parking zone.
Huh? Then nimeona tuelewani.
Sijasema unionyeshe gari lako. Nimesema perhaps if we rhyme, we can meet at the parking zone.
Yes.
That is, if we rhyme, if our energies match.
Okay, I can't see our energy matching.
Wow. Wow. Hey, personally, I can't allow someone to sabotage my career, to jeopardize my everything. Hmm? Mm-hmm. And I'm not looking for someone to be kept, in quotes.
Okay, I've heard you, but you're not my type because already money I have.
Hmm.
Madem nimedate wengi wenye wako na do, Yeah, natafuta kitu different, unanipata? We chali, enda utafute chali kwa hizo business. Umesema ni hiyo kizungu mingi ulikuwa unatumia, ulikuwa unasema
I said I'm a bureaucrat, meaning you don't also understand English.
bureaucrat.
So meaning you are not intellect.
Kizungu mingi hiyo.
You are not learned.
Kizungu wazungu ndo walikam nayo, ilikam na meli.
Oh,
Hatuja kuja hapa kudefine kizungu, tumekuja kutafuta love.
so you ain't learned?
So hawa watu learned, hawa watu learned, hawa watu learned,
Oh, wait, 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 wait. What's your education level, if I may ask?
hawa watu learned, enda watafute huko business yako.
Excuse me, just answer my question.
Umekam perfect match kwa nini?
Answer my question just rightly.
Hatu Uliza.
What's your education level, if I may ask? Perhaps I see if we can rhyme or not.
So umekuja kutafuta kama nimesoma ndio uone kaa tunaweza date.
Not really, because you're not getting all the things I may. You're not getting the sense out of it. You're not intelligent enough to grasp everything I say. So meaning you are not an intellect, as I can see. You are not learned.
Hatuwezi rhyme. Wefanyaje? Tafuta ma intellect huko intellectual property. Hapa hivi hatuwezi.
Oh.
Tumemeet madem kaa nyinyi. Hakuna kitu mpya tunaona. So it's a no kwangu. Maliza kula, nitalipa bill, usikuwe na wasiwasi.
Thank you for that, because I can as well pay these. These are just a chicken change. These are chicken change to me.
Yeah.
And I can pay everything, including your generation.
Okay.
I can buy all of you.
Including
So money ain't a problem to me. Just eat to your fullest. You can still order. Maybe you can call waiter to order for me.
okay. Maliza kizungu mingi plus your food. Ukanyage. After all, nani alikuita date?
You are here looking for a housewife in this current generation, in this economy.
Hakuna housewife, hakuna housewife.
You want someone whom you can cheat on and just keeps quiet peacefully without questioning you.
You want a guy who when your business is gone down unataka akusupport. Hapo hakuna love. Ama kuna venye biashara yako inarudi chini kiasi cause
Gone were the long days when love was love. Nowadays, it's about who brings what on the table.
okay.
What can you bring?
Si kila mtu hivyo.
Because I'm not looking for an idler. I'm not looking for someone who I will keep. I'm not looking for someone who will just squander my wealth and mine without knowing where they came from.
You're too funny.
So if you want that kind of woman who will lazy off, then I'm not the one. Maybe I'm the wrong type. Not maybe. I am definitely, because you don't even match my energy. How can you put on old school on a weekday? Old school 1998 vintage on a date?
Sinaga show off. Unanipata? Umekaa umeni show off hapo fungu ya gari. Umekaa unani show off venye umepiga luku. But akili yuko smart, unaona? Akili bado unafikiria tu kama wale village girls.
Are you questioning my intelligence or questioning your memory or doubting even your memory and intelligence?
Unakam tu kutafuta. Acha kizungu mingi, ongea lugha tunajua. Uko Kenya bana, hapa si Ethiopia. Ongea lugha tunafahamu.
I think I'm done with this date. Maybe let's meet at the parking zone. In this case, I doubt if you're my type. Maybe you can meet at the parking slot, or maybe if you don't have a car, I can drop you off with my machine.
Machine gani? Hiyo funguo si ni ya kifuli kwanza. Hello.
Hi.
Ni aje?
Poa.
Unaitwa?
Brilliant.
Brilliant.
Yeah.
Unakaa poa, Brilliant.
Thank you.
Karibu.
Auntie.
Niambie kukuhusu.
Actually, I'm a dentist.
Okay.
Yeah, I come from Kasarani. Yeah, that's what I do for a living, and yeah, that's all.
Okay. Naitwa Caesar. I'm a voiceover artist plus producer.
Okay.
Nimetoka Nairobi Westlands.
Okay.
Nini unakaa uko down hivyo? Piga bite. Ama yuko njaa?
Tuongee tu kwanza. Kukula tutakula tu. Tuna
Ah, aha, niambie unataka kujua nini?
What you want in a woman? What type of woman are you looking for?
Mhm.
Hizo vitu zote. Yeah. Bwana, as in the reason why you're here.
Okay.
Yeah, taste yako, unapenda nini, hupendi nini, hizo zote.
Oh.
Yeah.
So mi napenda dem kwanza ni pretty. Figa kuwe nayo, vibe ikuwe imekubali, asikuwe anaongea mingi, asibanje mob. Alafu dem mpole tu, God fearing. Yeah.
Na wewe mwenyewe ni God fearing.
Na ni mimi ndio nimeingia huko, ndio nimeanza kufuata hiyo path sasa.
Eh. Umeanza ama ulianza lini?
As in kuanza kuokoka ama nimeendaenda makanisa, nafuata, nasoma Biblia kiasi hapa kule.
Eh. Okay. I see you are deeply spiritual.
Ndio tumebadilika bana, si unajua hii life bila God huwezi enda mahali.
Yeah, I know.
Ah,
Okay.
mhm.
So, hupendi nini? Like, what makes you angry? Haraka haraka.
Au kukasirika. Dem mwenye anaongea mingi anipei hadi
You know, someone may be talkative, but si, yes, mtu anaweza kuwa anaongea mingi, lakini si ati venye, but ako like she knows what she's saying, she knows every word that's coming out.
ah, Hapana. Kuna ule mwenye anaweza ongea mingi hadi akupei nafasi uongee, unanipata? So
Ushaikuwa na huyo?
tumeona wengi.
Umeona wengi wapi?
Si tumewazoea.
Like, I don't,
Si unaona?
hakuna siku yenye mtu ataiongea then asikupee any chance ama any nafasi ya kukosa kuongea.
Wapi? Wapi? Kunao. Ah, najua hata unawajua ni kujifanya tu hapo.
Mimi najua na
Ah, huwezi kosa mabeshi ama ni mmoja wao unacheza tu chini hapo hivi.
hapana, mi siwezi kataa.
Ah,
Yes, I'm a talkative person. I like talking, but not the way you placing it or phrasing it.
mhm.
Yeah.
Ah, unajua kuna kuongea mingi tofauti by the. Kuna ile kuongea mingi unaweza kuwa unanipea story, alafu kuna ile kuongea mingi tu unaona ni kama una rap, unacheki. So sipendi dem ana rap.
You know, I'm not getting this kuongea mingi, like
Hebu jaribu kuongea mingi, hebu jaribu kuongea mingi nikupe.
you ain't being specific. Sasa mi nijaribu kuongea mingi, mi sijui kuongea mingi ni nini. That's why I'm not see support, like I'm telling you, I don't know what you're saying.
Alafu si unaona unaisupport ni kama unaongeaga mingi.
Kuongea mingi ni kusema nini?
Achana nayo.
Okay.
Ah, kama hujui achana nayo. Mhm. Niambie kitu ingine.
Maanisha pia hata wewe mwenyewe hata hujui.
Nini?
Mbona unaniambia niachane na you? You should be explaining it to me.
Achana nayo sababu unakaa unaisupport ni kama wewe uwanga unaongea mingi.
And so,
Yeah? And so sitaki dem anabonga mingi. Ah, unapata kama ni mingi nipea story lakini si vitu mingi alafu kitu naongea ni kitu hakuna.
sawa. Okay.
Ah, ati nizime redio nikusikize aje sasa. Unaona? Yeah.
Uko na shida sana wewe.
Shida gani? Hakuna shida bana. Lazima tujuane vizuri. Yeah.
Wewe ni kama tu wasichana wote umekuwa nao wanaongea mingi hadi ona hadi unajisema unawazimianga redio.
Ah, sivyo.
Niwasikize.
Unajua sasa
Wakakuchosha hadi ukakuja kuniambia wazima redio.
kuna mtu anaongea mingi hata kuliko redio yani, unaona? Ah,
Okay, let's hope to the next thing.
mhm.
So,
Umeniambia unakuanga dentist.
yeah.
Okay, ndio job unadu. Okay. Unajikaisha ama
Yes, I stay by myself. I pay my bills alone.
Okay.
Yeah.
Then napenda dem mwenye anajielewa. Yeah, so unakaa place gani?
Kasarani.
Kasarani.
Yeah, place inaitwa Akisama.
Oh, okay. Oh, job bado unapiga huko like we ni dentist kwa hospital ama like umejiekea shop yako na
Nimeandikwa, I don't have my own shop, my own nini.
oh, okay. Ah, yuko fit, that's a nice start. Mi niko na studio yangu Nimekuambia mi ni producer and also a voice over artist. Yeah.
Hii stuff umeifanya for how long? Hiyo producer since sijai kusikia sikia ama you're still working
Oh, producer. Still looking on.
on lifting yourself up.
Oh, unasikizaga mziki?
Si ndo?
Unasikizaga mziki gani? Najua mi siproducigi tu ngoma yoyote.
Mi nasikizanga zote zote. I listen to rumba, I listen to Afrobeat, I listen to hip hop, I listen to R&Bs, I listen to all shit.
Unajua hip hop gani za Kenya?
Za Khaligraph.
Sinaona sasa. Unasikiza Khaligraph peke yake.
There's this guy Octopizzo.
Octopizzo.
Yeah.
Aha.
Nikikuangalia ni kama past life story yako inakaa tragic, toxic. Siko ubaya but hapo kwa makelele. Yeah, not kwa makelele. Wait, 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 wait. Wait, no, no, not like bado niko hapo.
Bado uko hapo.
Wait, just wait. Just listen. Was your relationship, how was your girl? Like alifanya nini mpaka upende watu wanaongea sana? Like, yeah, you get. So like what made you maybe mkosane na huo msee ama udem? Yeah.
Dem si msee, dem.
Si msee ni mtu.
Unajua venye umemaanisha ati dem ama msee wewe.
We, si we bora, we niambie, mi nataka.
Wewe. So madem by then nimedate wengi toxic, ma bad bitch, unaona? Yeah, so like hapo tulikuwa ma youths tuna have fun nini, sikuwa naona future mbele, unaona?
Oh.
So najaribu hata nibadilishe, at least tafute dem ametulia, dem hana story mingi, dem mwenye tuna focus na yeye, tunaona mbele. Yeah, dem mwenye tunaweza jengana. Juu madem nimedate nao wengi tulikuwa tunapiga sherehe nini, unaona?
And what if you have that kind of girl?
Stuff kama hizo.
What are you planning for that girl in the future? Or maybe
Dem mwenye mgani? Oh, mwenye nilikuwa na date nao ama
no, like what if you have that girl or you get that girl, what are you planning for that girl in the future?
So kuplan aje? Sijakuelewa.
The plans that maybe if you like, I'm trying to maanisha,
Si future si ni kumuoa tu kama tuna vibe poa si.
no, not about kumuoa tu peke yake. What are your goals? What do you want?
Oh.
What are you looking for? What do you want to settle with? Yeah, that's what I'm asking.
So mi nimekuambia napenda madem independent pia wenye. Unaona kama wewe umeniambia una work. Wewe si mzembe, unaona?
Yeah.
So like hapo future tunaweza plan, si tufungue hospitali bana, kuna ajiri wengine kazi ama tujengane ma ideas venye tutaunda empire. Unanipata?
Yeah.
Yeah, stuff like that. We machali umedate nao past umekuaje? Ndio ukuja hapa Perfect Match kutafuta chali.
Actually, I won't talk much about that. Yeah. So I'll just say
Hakuna won't talk, si hata mi nimeongea pia. Si hata mi nimeongelea past yangu.
ni wa toxic. Kwani we utuli.
Niambie past yako. Niambie past yako.
We nimekwambia I won't talk much. So as you, yeah, umenipea details zote? No?
Nani?
So umenipea?
Si nimekupea zenye unataka kujua, zenye unafaa kujua.
Hapana. Sasa pia mimi nakupea unafaa kujua. Just know they were toxic and that's all.
Ziseme. Oh.
Yeah.
So umekaa kutafuta chali. Difference yao machali na wasai mwenye umekuja kutafuta ndio nini?
Yani ujue tu kitu unataka, uache yani nataka msee ako straightforward. You should know what you want.
Okay.
If you have a problem, you know, in relationship communication is the key. So you have to talk. Usikuwe tu mtu na jump into conclusions, umesha decide kitu haraka, kitu yenye unajua itakuruin na iniruin ama iruin that thing. Yeah, so that's what I tell you.
Okay.
Yeah.
Bambika, nimebambika sana, unaongea kama dem ako na sense sana. Napenda.
Thank you.
Umesema haukuli ama?
So umeona nikikunywa juice. Nataka ni
Achana juice. Mimi sijakuuliza kukunywa, mimi nasema kukula.
Kwa nini? Kwani unataka kuona nikitafuna?
Piga bite, yes, nataka pia nione pia.
Wewe kwanza mimi sijaona ukikula, alafu unaniambia nikule.
Mimi si ni mimi nimekuita date ama?
Si ukule. Kwanza sijaona hata hizo kachumbari mbili hizo umeweka hapo juu.
Yeah.
Eh.
Okay.
So don't worry, I'll eat. Kukula nitakula. Napenda kukula by the way, so siwezi kataa.
Unapika ama nyinyi mnakuwaga wale mnakula hoteli?
Sasa kama niishi kwangu si lazima nipike, naenda kukupromote hoteli ya nini?
Na pengine uko busy kazi alafu majioni unaingia chuo.
Si maybe it depends. Nikitoka kazi late so eh,
So unajua kupika? Ah, iko fit, napenda mademu wanajua kupika.
na unajua kupika wewe?
Nani? Chali kwani lazima ajue?
Eh, kwani naishi na wewe na hujui kupika?
Aje sasa. Si dem ndo anafaa apike ama?
Hapana, hiyo nao hapana.
Ah, si kwani kupika si ni kuwekelea tu nini alafu unafuata procedure chakula inaiva ama?
Eh. So no.
Unapata? Au nipati?
Mbona usipike? Like why can't you not cook?
Sijasema siwezi pika, but si lazima chali apike.
Mm.
Mara mingi si.
Nani alikwambia si lazima upike?
Ai, hiyo tumeachia madem ndio tunakuja kuwatafuta huku.
Mm.
Ah,
Okay.
yes. Lakini naweza pika. Ah, pengine nikupikia tu ukiwa maybe si kama pengine kama yuko around, lakini hiyo si ni kazi ya madem.
Pana.
Ah.
Kupika si kazi ya madem peke yake like oh, so I see you are like phrasing it ni lazima msichana apike.
Si hapana, sasa umeanza kuleta gani tena bana?
Eh, yeah, si hivyo ndo umesema?
Si yani wewe hata ukiangalia tu kujina kupika tu yani, wewe ukiangalia hivyo inakaa machali ama inakaa madem. Hata venye unaijua tu.
Ai, mi siwezi chagua like I know everyone can cook because also my dad can cook.
So unamaanishaje mimi nikupikiage unatulia tu hivyo? Ama unajaribu kumaanishaje?
Mm.
Ah,
So like sijasema ati utakuwa unapika na tulia.
ah.
Kwanza unasema ni kama hata tumekubaliana wewe.
Sasa sijui, hata sijui ni relax.
Hebu tulia.
Ah,
So like sijasema ati like you'll be cooking then I'll be relaxing.
ah, mm.
Yeah, you will have to alternate that.
Okay, nakupata.
Yeah. Mm.
Sasa.
For example, maybe like how would you take things maybe if they went out of hand? For just an example, sorry.
Ina depend which things.
Maybe just anything, maybe it's crucial in a relationship. Yani imeenda vibaya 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 kabisa. How do you have hasira mbaya?
Mm.
Ama
Najua inalingana.
I have to know juu not situation.
Inalingana na situation venye iko.
Unajua siku hizi mnachapa wamama or madem.
Ah, hapo kwa kuchapa usini rank. Siwezi piga dem.
Mnawachapa ama mnawafukuza.
Unadhani mbona nimeondokea nini mabad girls? Eh? Si juu ningekuwa kupiga
So I have to know how you react maybe when you get angry. Yeah.
Mi nikikasirika mi utulie, yani siongei, yani nimerelax tu, yani sina story mob, yani okay, yeah, hivyo unaona hiyo energy ya anger siichomoagi.
So you're like the person who listens to both sides.
Exactly, unapata lazima ati udhani aje na tumejuana saa hii.
Ah, sidhani. Unakaa tu kuchapana.
Ah, siwezi piga demo wallahi.
Mm.
Mbona useme hivyo? Unaona, mbona nimeingia, mbona nataka kutafuta dem God fearing ndio nionyeshe hii path ya God venye inaenda. Nitakuwaje naenda hii path ya God na at the same time nadai kukupiga? Vita acha ikuwe tu kwa kitanda. Ingine tunaachia maboksa huko hivi. Unanipata?
Mm.
Sipendi pia dem anajifanya fanya azini kama ni kama anataka ni simp tena sana, unaona? As in ati kusimp ni sasa si machali tu simp hivyo, as in dem kujifanya as in kaa tumefika kijani but si shughuli ni yangu, mbona unanikazia?
Kusimp ni lazima.
Mbona unakaza bana?
Eh,
Eh? Mbona ukaze?
si kwani ni yako?
Si ni yangu kama tuko kijani, mimi si ndio mi ndio chali yako, wewe ndio manzi yangu.
Yeah.
Tunafikaje kijani unaniambia sijui next week ndio utanipea? Mbona ukaze?
Yes, labda mtu amechoka.
Amechoka nini? Kwani unachoka wiki 2?
Mi nimekwambia nachokanga wiki 2.
Nini si unaingia shower, si unaingia shower alafu mambo inaendelea. Nimependa vibe yako.
Okay.
Tutaongea more.
Okay.
Yeah.
So me on the vibe, yeah, it's good, yeah. Ime rhyme but I don't know.
I don't know nini.
Sijui.
Ah, ina noma.
Yeah, hivyo, just know, hivyo.
Sawa sawa basi. Ushinde fiti.
Same.
Okay.
Haya.
Hey, ni aje?
Niko poa.
Unaitwa?
Naitwa Purity.
Purity. Unakaa fiti.
Sure.
Na umejipaka hiyo perfume? Unanukia fiti.
Asante.
Naitwa Caesar.
Uh-huh.
Unataka kujua nini ingine?
About you. Wewe ni tribe gani?
Tribe.
Yeah.
Niko tribe mingi hadi
Like the real one, like where you're born.
the real ones. Tribe ama place.
Tribe. I mean,
Oh, mi ni half caste.
of course. Uh-huh. Okay.
Ya Mkikuyu na Mluya.
Uh-huh. Okay, that's good.
Wewe ni tribe gani?
Ukiniona nakaa tribe gani?
Sasa pengine uniambie, njaa sasa sijui.
No, you can just judge, guess.
Njaa sasa ijajiandika hapo, lazima uniambie.
Just guess. By the look, everything.
Kikuyu hivi,
Give it a try. Another try.
Mkisii.
Okay, Miss Mkisi. Yeah.
Wewe ni Mluga gani?
Luya.
Eh?
Luya lady.
Oh, wewe ni Mluya? Oh, okay, wow.
Yeah. Yeah.
Iko fiti. Karibu baidha, karibu.
Thank you.
So, umeniambia unatoka wapi?
Kilimani.
Kilimani.
Yeah.
Oh, unafanya nini for a living?
For a living, I'm a banker.
Oh, you are a banker.
Yeah.
Okay, that's nice.
Yeah. Na wewe?
Okay. Mimi ni voice over artist. Plus bado mimi ni producer na produce wasanii mangoma.
Producer. Okay. So you sing?
Yeah, si kusing but kuproduce wasanii ngoma, but naundaga voice notes za voice over.
Like? Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
So umekuja kutafuta msichana dem.
Yeah, nimekama hapa Perfect Match kutafuta dem tuna flow fiti.
Uh-huh. Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Akuwe pretty, siangalii lugha, siangalii rangi.
Uh-huh.
Figa akuwe nao, nataka place nikishika mikono inaweza landa.
Way.
Ah, unacheki.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Alafu akuwe God fearing. Yeah.
Wewe mwenyewe ni God fearing.
Ndo nimeingia hiyo chama.
Umeingia chama ya kuwa God fearing.
Ndo nimeingia, nimeanza kufollow hiyo path.
Uh-huh.
Yeah, nataka, najua siku hizi bila God huwezi enda mbali.
Okay. So do you think I'm the one?
Venye tumeendelea naona kuna venye.
Uh-huh.
Yes.
Kuna venye.
Kuna venye.
Ah.
Unatafuta chali anakaaje?
Charlie. Okay, for me, like for a man, you know a man lazima ukuwe kinda hardworking. You know what I mean by hardworking?
How do you think? Hebu jaribu kufafanua.
Like, you be that man mwenye unaweza provide. No.
Okay.
Like a man unakuwa na responsibilities 1, 2, 3 hivyo, unaona?
Yes.
Yeah, should be that one. Alafu God fearing umesema ati ndio unatafuta unaingia hapo.
Na ndio nataka at least nipate dem atanionyesha.
Eh.
Kunaendaje? Yes.
Kanisa?
Aya bana, ni anitoe streets anipeleke church bana.
Okay. Yeah, so mimi ni tafuta huyo hardworking, God fearing, prioritize mimi, unione kama like mi ni demu wako, mi ni kila kitu, like you know how you treat a woman you love.
Okay. Yes. Okay.
Should do that.
Iko fiti, napenda.
Yeah.
Yeah. Uko so piga hata bite hapo.
Okay, I'll do so.
Yeah. Nini ingine unataka kujua?
About you?
Yes.
In case uko in a marriage, how many kids do you prefer having?
Hapo kwa kids, si hapo siwezi jua juu si ni God hupeana.
No, like your thoughts.
Ah, my thought, kids.
Yeah. Yeah.
Mi hata nikiweza pata football team siwezi kataa.
Yo.
Yeah, siwezi kataa bana.
Na hiyo economy. Football team.
Si bora naweza provide.
Ah, okay. Napenda hiyo kuji.
Yeah.
Yo.
Niko na business na provide, yeah. Oh, watu wengi kukuwe na makelele kwa nyumba unanipata.
But mi nataka wawili.
Unataka wawili?
Yeah.
We can think about it.
Think about it.
Yeah, alafu we'll make arrangements. Yes.
Okay, fine.
Yeah.
Okay, so hapo tumeelewana.
Hapo tumeelewana.
What do you think you can ask me about?
So mi pia sipendi dem pia tumeingia kejani. Mi anajaribu kunikaa ananikazia kazia na mi ndio chali yake, kwani unanikazia upee nani?
Kukazia, what do you mean?
Huh?
Kukazia aje?
As in, si unaelewa, as in, bana mambo ya watu wakubwa bana.
No. Elaborate.
As in, nimekam bana, roho mwili inataka, lakini unaniambia tena nigojee wiki 2, like kwani hizo wiki 2 ni za nini?
Hey.
Kwani nani mwingine unapea kitu si mimi ama ni unaona unanipata?
Oh, so maybe you're that man mwenye mnakwanga intentions zenyu ni kupata dem.
Dem mwenyewe ananipea tu na roho yake, si ati leo nimechoka, wacha next month nitaka. Next month ya nani? Kwani umechoka nani ulikuwa naye, unaona?
Okay.
Stuff kama hizo.
Sawa. So, like I can see you're a nasty boy.
Si nasty boy.
Yeah, you look like one.
Umesikia nimeongelea kwa nyumba, hii ni mambo ya nyumba.
No. Like, uh-huh.
Nasty boy ni huku nje, unanipata?
Uh-huh.
So ikiwa ni mambo ya nyumba ni bwana na bibi. Mambo ya bwana na bibi, acha kujifanya tena, yani holijuu tu sana, unaona? Hii ni mambo na watoto wayuko karibu. Yes.
Sawa.
Exactly. But huku nje tunacheza tu cool. Yeah. Tunatulia tu, tuna relax.
Okay. What are your hobbies?
Yes. Hobbies.
Yeah.
Hobbies, mi hucheza baki. Nini ingine? Na pia naingiaga acting kiasi kiasi.
Acting, baki, hiyo tu.
Yes. Hizo tu. Plus maybe kurecord mziki, kujirecord sasa.
Okay, that's nice.
Si kurecord wasanii, kujirecord. Una hobby zako ni gani?
Sawa. Me like traveling.
Traveling.
Yeah.
Okay.
Like just exploring. Unaona?
Oh.
Adventure. Kila mahali kuona new things, you know, ukitravel ukienda new places, una learn a lot. Like, unaona? Una learn new things, una meet nini watu new, unaona? Yeah.
Hiyo iko fiti, iko fiti. Hata mi traveling. Traveling iko sawa because unaenda una meet vitu new.
Yeah.
Yeah. Nini ingine unataka kujua?
About you? Okay. What are your future plans? Tuseme ukiamua like, okay, useme ni mimi, nataka nikae na wewe. What do you plan like to make your life better?
Kukuplania wewe ama
Acha hata na mimi ama sisi wote.
oh, sisi wote in case. Yeah. So si ni kufungua biashara kadhaa pale.
Biashara. Biashara.
Biashara, business. Umesema unafanya job gani?
A banker.
A banker. Si mbona tusifungue bank yetu?
Bank. Like,
Unaona? Unaajiri watu hapo hivi because yeah, that's a big progress.
Good, but sasa unaanza aje? Like, utaanza wapi capital?
So unaanza?
You know, for a bank you need some good capital to start.
So unaanza, unaianzisha kama M-Pesa pale mdogo mdogo, unaenda ukigrow tu, yani unanipata?
Oh, that's good. Nafikiria poa.
Bas. Alafu pande yangu pia niko na studio kubwa, nina record wasanii, unaona?
How long do you think that can take?
Tukishikana na tukishikana that's maybe 5 to 10 years hapo, unaona?
Tukishikana. Okay. Sawa.
Yes.
So nice to meet you, by the way. You look good.
Nice to.
But how long are you? Like your height?
My height.
Yeah.
Mbona umeniuliza height?
Like I need a man who is taller than me. Mwenye nikikushika hivi na kuonea huku nikikukiss I have to inuka kidogo.
Oh, okay. Oh, wow. I'm 6 feet.
6. Wow, that's good.
Wewe height yako ni gani?
What do you think? What do you think?
Sijui, najua.
No, like you should tell me what do you think.
5 4 hapo.
4? Really?
5 6. Umeniuliza what do I think?
Mm-hmm.
Si estimate no.
Okay, mi ni 5 basi.
5.
Mm.
Oh, iko fiti.
Wewe uko 6.
Juu hata mi sipendi dem tena mrefu. Juu dem mrefu wanaitagwa wababas.
Wa baba.
Dem mrefu ni mbaba. Unanipata? Yes.
Okay. Ni sawa.
Yes, nimependa everything kukuhusu.
Kama nini?
Penda venye uko focused, uko independent, yani uniambia yako, unaishi peke yako ama unaishi home?
Yeah. Peke yangu.
Au peke yako? Wow.
Mm. Unajua lazima, yeah, a woman lazima kuwa independent kidogo. Juu huwezi depend kwa man every time ama your family members, yeah.
Hiyo iko fiti.
Mm.
Nimependa.
Umependa?
Nimependa bana.
Okay.
Yeah. Nini ingine?
Can I ask you something? Uta feel free, be open.
Yeah, ask me anything.
Can you tell me about your last relationship?
My past.
Yeah.
Past ni important kweli.
I just need to know.
So my past, like dating past ama like background yangu ama?
Uh-huh. Yeah, dating. Like, were you dating before? Have you ever dated?
Oh, okay.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
So my past, yes, nimedate.
Uh-huh. Uh-huh.
But my dem nilikuwa na date nao ilikuwa, tutasema nini?
Uh-huh. Uh-huh.
Haikuwa kama love.
Mm.
It was just kama ku have fun.
Fun. Like, hawako watu wale focus, like they didn't know what they want, like
As in, dem nilikuwa nao tu walikuwa wanafikiria tu sherehe tu yani.
sherehe. Like, lakini sahii ni watu kusherehe.
Walikuwa toxic.
Sherehe lazima. Okay, hata mi hufanya sherehe, yeah.
Sherehe lazima. Sikatai, but kila siku.
Uh-huh. No, once in a while.
Kila siku alafu tunaona sasa walikuwa kila siku, kila day sherehe sherehe bana, unanipata?
Oh, okay.
So hata kufocus, hata wakuwa wanajua napiga bizna gani.
Mm-hmm.
Juu alikuwa anaonaga tu ya ndo huyu sherehe inaanguka, ndo huyu sherehe, unanipata?
Yeah. Okay.
So walikuwa nikaona hao watu toxic, hakuna penye tunapelekana nao. Unanipata? Yeah.
Any question?
We yako imekuwaje your past, dating past?
My first this past.
Yeah.
Ah, see, you know you mean. You mean intentions zenyu zinakuanga tu. After that thing, you know the thing.
Oh. Ah.
Yeah, after that thing, nyi mko after. Hamoni mbele, like unaona mnapata msichana one two, mkipatana hivyo ni hivyo. Akisha ku yeah, akishapata hiyo then mnaachana nayo.
Oh, Michi. Oh. Also ulikuwa unatafuta chali genuine.
Yeah, mtu atakupenda then akuwe serious about you, mplan your future.
Na atakupenda.
Kama ni kuoana muoane, unaona. Si ati kukuchezea tu akili.
Nimekupata, nimependa hiyo.
Unaona, si ati akuwe about si huyu dem nimempata, then ukisha hizo kugonga gonga hizo alafu inaisha hivyo, unaona.
After wow.
And that's not good.
Exactly bana.
Yeah.
Yeah, hata mimi niliondokea hiyo lifestyle.
Ah.
Ndio unaona hata nitafuta God fearing. Nionyeshe hii pande ingine kanisa kukoaje, yeah.
Sasa kila kitu kwa God inakuwa tu poa, unaona.
Exactly. Yeah.
Okay.
Nimebambika, umenibamba sana.
Why?
Ah, umenibamba. Umenibamba, nimependa vibe yako.
Thank you.
So, unataka kujua nini ingine?
Kukuhusu. Maybe we'll know better tukikuwa pamoja.
Okay, yeah.
Yeah, tuta know better. Naweza kuuliza anything and feel free.
Yeah, just ask me, yeah, feel free.
Okay. Mm-hmm. Are you a performer?
Performer, wapi?
Yeah.
Najua performer stage, usanii, ama bed ama wapi?
Now, like, you know what I mean. You know what I mean.
Wasi unajua legacy tu ya Waluhya tu yani. Ukisikia tu hiyo kwenye msee ametoka unaelewa tu.
Uh-huh. Yeah.
Yeah.
So, you're not a 1 minute
Hai, kulalisha tujai wapi? Kulalisha?
or a 1 second man.
Ai, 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 ai. Matusi, matusi bana kwa mababu, matusi hiyo.
Mababu. Ah.
Unanipata?
So, you mean unajiamini kabisa?
Pale tujailalisha. Ai.
Ah.
Ma, wacha tusifikirie maneno.
Aha. Sema.
Wacha tusifikirie maneno sababu umeanza kunipea wild thoughts.
Aha. Huh.
Lakini one thing hapo napo hatulalishi.
Mm-hmm.
Kwa sure.
Yes.
Kwa sure, kwa sure.
Ah,
Unajiaminia?
nataka tujaribu tena.
Yeah.
Mm?
Eh.
Tutajua maneno, we'll make arrangements.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mo, hujaniuliza? Niambie. Niulize. Tuna feel kama.
So, nimeona umevaa fiti.
Yeah, mi napenda ka official.
Unavaga like unavaga tu hivi ama kuna nguo zingine tu unavaga tu yani azini?
Okay, most of the time napenda ka official.
Okay.
Then hii ni kama niko job, you know? Na kwa nyumba of course nafaa ka sexy for you.
Oh,
Yeah.
exactly. Napenda, napenda, napenda.
Unaona?
Ah, yes.
Yeah, nafaa kuvaa kile kitu attractive. Unaona ukiniona hivi, nasikia tu ah, nitakashika saa ngapi, unaona?
Ah, wewe usinipeleke huko bana.
Yeah, so unaona.
Yeah.
Usishangae, oh, boy, dem leo amekaa hivi. No.
Okay.
Yeah. And mi ni mpole, you know. Sipendi mambo mingi.
Nimesha witness
Yeah. So nikueleze.
uliza
Ukitaka like, okay, let's assume nimekosa. Ama utaniambia itadepend na makosa.
kukosa.
How can you solve a conflict, a problem between me and you?
Bidhaa tuangalie pia situation inalingana ni makosa gani.
Situation cheating.
Cheating.
Yeah.
Okay. Cheating. So hapo kwanza
Just assume umenipata in a bed, matrimonial bed.
hapo kwanza na deal na mtu mwingine kando, na deal naye personally.
How? Aje.
Yeah. Hiyo time ikifika na nitajua vile nitadeal naye, alafu tunakuja sasa kwa wewe.
Aje.
Sasa kwa wewe lazima, yani wacha tusiongelee hiyo maneno hata bado tuja nini, wacha tusiongelee hiyo maneno sababu yeah, wacha tujue kwanza itakuwaje, alafu ndio tujue hiyo maneno sababu yes. Wacha tusiongelee hiyo maneno.
Like you're so cute, but you're so cute. Ningependa tu leo kwetu wangu.
Thanks. Unaanza kunipaka mafuta mapema bana.
Wallahi nimekukufia mbaya.
Aish, yeah.
Ukweli.
Wewe sasa nimeona mambo yako sasa. Kwa venye tunaendana sasa. Enzi unapita pia nilikuwa hapo.
Oh, oh, nafanya na blush.
Si ndio? Yeah. So nimependa vibe.
Okay.
Naona kama wewe ndio dem nimekuja kutafuta.
Oh, thank you.
Yes. Hapo pengine tutajua ni aje.
Tujania mbele after this.
Exactly. Nimebambika na perfect match, nimependa venye flow imeenda visawasawa. Date ya kwanza, date ya pili, date ya tatu. Ya kwanza date ilianza smart, lakini udem anaongea kizungu mingi bana, yani kuliko her looks. Yani kizungu, ah ah. Alafu udem ni kama she's a scammer. Mara ananiambia ametoka Lavington, mara ako Ethiopia. Yani ufungu na ananiambia ni ya gari, ufungu naona ni ya kifuli. Yani nimeshindwa kumuelewa. So wa kwanza it's a no.
Hoi, so I'm just from the perfect match, and the guy doesn't, unfortunately, he doesn't match my energy because first of all, he lacks confidence, and confidence was the attribute I was looking for in a guy because he feel that he doesn't match my energy. He wants someone who he can sabotage, someone who is not above him in any means. So according to him, he thinks that he has it all. He has it all figured out together, that he doesn't need more maybe wealth. No, he doesn't need someone who maybe can push him to greater heights. And personally, I was looking for a dominant man, someone who we can push up together, someone who is, can take charges of the home, house, business wise, yeah, everything. And he lacks that. Second of all, he wants someone who he can sabotage. Personally, I can't allow anyone or any man to sabotage or jeopardize my career because I'm a career woman. Value myself. I know what I want in life. I want more wealth, more resources. So he wants a wife material, and personally, I can't bow to that. I can't be a housewife in that case. So he doesn't match my energy.
Wa pili, she's a pretender. Huyo dem ako sawa kila kitu kwanza. Ni mrembo, figure ako nayo smart, lakini energy iko chini, like ni kama yani ana force sielewi. She's a pretender bana, yani kuna venye, lakini nilikuwa waachana na huyo.
So I'm from the date. The guy is bold, the guy is okay, but nimeona kuna penye tutakuwa tunakosania the vibe, kuna penye tutakuwa tunaendana poa, so I don't think I want him.
Watatu Watatu mambo vulai. Huyo dem kwanza venye aliingia tu pale, nilifurahi bana. Perfume ilinigonga tu nikajua bas, huyu ndio naenda naye. Story imetembea smart, nimebambika, ako na roho smart, dem ni independent, yani ako na kazi yake, yani anajielewa.
Yeah, I'm from the date, and the date was so good, so nice. I really enjoyed it. And for me, I can choose the man, by the way. He's so cool. He's so cool. The height is so nice. Yeah, and yeah, I would like to be with him. Thank you.
Ai, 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 ai. Huyu nimepita naye, huyu nimepita, nimependa.